Nataka nizungumze na wewe ambaye kuna baadhi ya vitu umeshindwa kuviacha. Umeshindwa kuacha kwa kuangalia pornography, umeshindwa kuacha uzinzi, umeshindwa kuacha ulevi, umeshindwa kuacha uchawi, umeshindwa kuacha baadhi ya vitu. Nisikilize kwa umakini kabisa. Dawa ya haya mambo yote ukitaka kuyaacha ni lazima umruhusu Yesu aingie kwenye nafasi yako au aingie ndani ya moyo wako. Ukimruhusu Yesu akiingia ndani ya maisha yako, ana uwezo wa kukubadilisha. Kuna watu mmekuwa addicted na hivyo vitu, vimewatesa, umejitahidi kuacha. Kuna mtu ametamani kuacha uzinzi lakini umeshindwa. Kuna mtu umetamani kuacha ulevi umeshindwa. Kuna mtu umetamani kuacha ulevi umeshindwa. Kuna mtu umetamani kuacha kuvuta sigara, kuacha kuvuta bangi, unatamani kuacha lakini umeshindwa. Nisikilize, siri iko hivi: mruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yako. Hakuna mtu anayeamua kujiachisha vitu pasipo Mungu kuingia ndani yake. Kwa ili uache hivyo vitu, unamhitaji Yesu ambaye yuko na nguvu na ameshinda. Yeye ameshinda uzinzi, ameshinda dhambi zote. Kwa akiingia ndani yako atakupa ushindi. Huwezi kujiachisha. Ndio maana umesema leo hii nimezini mara ya mwisho, lakini unajikuta umezini tena. Umesema leo nimekunywa mara ya mwisho, umejikuta umeendelea tena. Umesema leo ninafanya mara ya mwisho, lakini umejikuta tena na tena unaendelea kusumbuliwa. Sasa mtazamaji wangu, natamani umpokee Yesu. Yesu akiingia ndani yako ana uwezo wa kukusaidia. Hata sisi kuna vitu tulishindwa kuacha hapo kabla, lakini baada ya kumpokea Yesu ametusaidia kuacha. Hakuna anayeamka tu ameamka leo kwamba mimi naacha uzinzi. No, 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 no. Ndio maana hata anayefanya uzinzi, hata hapo umetoka kufanya dhambi, hauna amani. Nafsi yako inakushuhudia kabisa, si kwamba unafurahia, umelewa, umevuta bangi. Kuna wakati unajisikia kabisa kwamba ila nimechoka na hii tabia, na huwezi kujiachisha. Unasema sitarudia kufanya hivi, lakini unajikuta tayari umerudia tena kufanya. Kwa sababu ni nini? Unaamua wewe kama wewe, hujamruhusu Yesu aingie ndani yako. Kwa hiyo Yesu akiingia ndani yako atakusaidia. Akiingia ndani yako ana uwezo wa kukomesha hiyo tamaa, ana uwezo wa kuondoa hiyo roho. Umekuwa mtu wa kuwatch pornography, umekuwa addicted na hivyo vitu, masturbation, unajikuta muda wote unawatch, unaangalia, unavutiwa na watu wanaocheza uchi, wanaofanya vituko vya ajabu, maana tayari ndani mwako kuna roho. Na ndio maana si kwamba unavifurahia, ila ile roho iliyoko ndani yako ndio inayokusukuma. Lakini ukimruhusu Yesu aingie ndani yako, ana uwezo wa kukusaidia. Tunaozungumza sio kwamba tulikuwaga wema, hatukuwa wema, lakini tulipompata huyu Yesu ametusaidia. Kwa hiyo tunazungumza kitu ambacho tuna uhakika. Na ndio maana nimesukumwa nizungumze na wewe unayenitazama. Sijajua uko wapi, lakini ni vibaya, unajisikia vibaya kabisa, unajisikia hatia kabisa. Lakini kila ukiona wadada, ukiona nini, mwili unawaka, tamaa inawaka, unakuta tayari ukiona kitu umetamani kuacha, umeshindwa. Yesu akiingia ndani yako ana uwezo wa kukusaidia. Ndugu mtazamaji wangu, nimekuletea Yesu. Yeye ana uwezo wa kukusaidia. Ndio maana ukisoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ya 11 na mstari wa 28, Yesu anatoa mwaliko, anasema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Nisikilize mtazamaji wangu, sijajua unateswa na nini. Ni mzigo huo, uzinzi ni mzigo, hiyo roho inayokutesa ni mzigo, huo ulevi ni mzigo, huo uzinzi, umeacha mke wako mzuri, wengine mna wake wazuri, una watoto, una familia, lakini unashindwa. Na umezini na wangapi? Lakini umepata faida gani? Niambie, nani aliye baada ya kuzini amekwambia faida? Nani aliyekwambia baada ya kulewa akakwambia faida? Nani baada ya kuua akakwambia kuna faida? Hizo ni vitu vya muda mfupi. Na ndio maana ukitoka kuzini unaweza ukawa unatamani uzini, ukitoka kuzini huna raha kabisa. Nafsi yako inainama, unajisikia vibaya kabisa kwamba nimezini, lakini you feel bad, unajisikia vibaya. Kwa nini uteseke ndugu yangu? Na Yesu anatoa mwaliko, wewe uwezi. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Yesu ni pumziko, my friend, mruhusu akupumzishe. Kijana mwenzangu, mruhusu akupumzishe. Na wengine mnaingia kwenye nyumba za ibada. Unajua shetani hana adabu, hata kama unaingia kanisani, lakini unaingia bado dhambi inakusumbua, bado uzinzi unakusumbua. Dada, unasumbuka na uzinzi. Kijana asiingie binti. Usione kijana tayari tamaa inawaka. Nisikilize nikwambie, mpokee Yesu. Mpokee Yesu aingie ndani yako. Ametoa mwaliko kabisa. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote wenye kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Kizazi chetu hiki kimejaa zinaa, tamaa, mambo mengi yamejaa. Watu tamaa ya mali, tamaa ya Vingi shetani alivyovimwaga. Unatamani ujenge, ndio maana mwingine anaingia hata kwenye tamaa zisizo za kawaida, naona bora uwe mtu au uwe wazazi afanye nini, maana zote hizo ni tamaa. Huwezi kushinda bila Yesu kuingia ndani yako. Hakuna ushindi wa dhambi nje ya Yesu Kristo. Kristo Yesu alishinda dhambi. Anapoingia ndani yako anakugeuza, unakuwa mtu mwingine. Na ndio maana alipoingia ndani ya Paulo ambaye alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa Sauli ni muuaji, alikuwa anaua watu wanaomtaja Yesu au wanaoamini Yesu, alikuwa anawaua. Lakini alipokutana, alipogeuzwa, Yesu alipoingia ndani yake, aligeuza roho yake akawa mhubiri wa Injili. Hata wewe dada unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mhubiri kama mimi, unaweza ukawa mhubiri kama wengine watumishi wa Mungu wanafanya hivyo. Wengi wengine, Mungu kila mtu amemtoa kwenye mazingira tofauti. Hata wewe kwako inawezekana. Nimejisikia nizungumze na wewe. Wewe uliye na tatizo hilo, pia unaweza ukanitafuta, kama mengine tunaweza kuzungumza private, lakini pia nitakuongoza sala ya toba wewe unayetamani kuokoka ili Yesu akusaidie aingie ndani yako akupe ushindi. Lakini wewe unayetamani tuongee, basi unaweza ukachukua namba hapo, nitaziweka. Unaweza ukanitafuta kwa namba 0755374694, 0755374694. Wewe uliyeko nje unaweza kuanza na alama ya jumlisha 255 ukaanzia hivyo, ni namba yetu ya Tanzania. Unaweza kuanza na alama ya jumlisha alafu ukatupata. Lakini wewe unaitamani kuokoka, unaweza ukanifuatisha maneno. Sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, naomba unipe ushindi. Nimejitahidi kwa nguvu zangu nimeshindwa, lakini Kristo Yesu naomba unisaidie. Wewe uliyeshinda ulimwengu, naomba ingia ndani yangu, unipe ushindi dhidi ya dhambi. Na kupokea Yesu, ingie ndani ya moyo wangu. Kuanzia sasa ninamkataa shetani na kazi zake. Weka mkono kifuani. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu ambaye amechukua maamuzi ya kukupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kristo, kuna watu wameteswa na roho za masturbation, roho za uzinzi, roho za ulevi, roho za uchawi, roho za aina yoyote. Kwa kuwa amekubali na amekukiri uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana, ninakemea hizo roho zimwachilie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natangaza neema ya ukombozi na nguvu yako ingie ndani yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Ulikuwa nami Mwinjilisti Eliya Kabuje, napatikana Mbeya, Tanzania. Na Mungu akubariki sana. Unayetamani tuzungumze, unaweza ukanitafuta private, tukazungumza, tukashauriana. Yesu hata kwako inawezekana kuacha dhambi. Na Mungu akubariki. Umebarikiwa na Bwana. Amen.